Masaa haya. Ninayo imani kubwa ya kwamba kuna mambo makuu yanaenda kutendeka, tukiongeza juu ya yale ambayo tayari yameshatendeka toka
Amen.
Mm.
mkesha huu ulipoanza. Jina langu ninaitwa Pastor Wanje kutoka JCC Malindi, na Bwana amenitunukia nafasi hii ili kwamba tukapate kusikia neno pamoja tunapoendelea na kesha hii asubuhi ya leo. Na kama vile ambavyo wanenaji walionitangulia wametanguliza kufafanua na kueleza, mada kuu ya mkesha huu ni kwamba tumeambiwa tusiogope.
Ndio.
Mm.
Ama kama mtu binafsi unaambiwa usiogope.
Mm.
Amen. Basi pia na mimi nitatembea katika njia ile ile ambayo wenzangu wametangulia kutembea.
Amen.
Ninaamini kwamba Mungu ataenda kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Nataka tukapate kuangalia maandiko matakatifu, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza kuanzia kifungu cha kwanza. Nitakuwa nikisoma pale, halafu nitakuwa nikifafanua mambo kadha wa kadha tunapoendelea na kesha hii. Kabla tufanye hivyo basi, acha tuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote, kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba.
Mm.
Asante asubuhi ya leo kwa sababu umekusudia kutenda mema. Maandiko yanasema Zaburi ya 119 130 ya kwamba kufafanusha kwa maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Ninaomba kwamba Bwana usiku wa leo neno lako litaenda kuleta nuru maishani mwetu, na kila giza la kutojua linaenda kutoweka na maisha yetu yatawekwa huru. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Watu bado wapo hapa station ya Lulu FM.
Amen.
Na
Tupo.
Tupo.
bado wako hai ama wametembelea waliowatangulia?
Wako hai.
Wako hai.
Tuko hai.
Wako hai.
Amen.
Amen.
Asante sana. Na wale wengine wako kule nje wanatusikiliza.
Mm.
Nataka nisome kitabu hiki hapa ambacho imetanguliza ukitaja, Timotheo wa pili sura ya kwanza kifungu cha 7. Maandiko yanasema ya kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Amen.
Mm.
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amen.
Yes.
Amen.
Nitaomba nirudie, maana Mungu hakutupa roho ya uoga.
Mm.
Basi swali ambalo nataka ukapate kujiuliza hapa, hii roho ya uoga inatoka wapi?
Mm.
Ama tunapozungumzia kuhusu uoga, uoga hasa ni nini?
Mm.
Ni muhimu kuelewa ya kwamba uoga unapita hata hisia zile ambazo unaweza kuwa nazo. Uoga kimsingi ni roho.
Mm.
Amen.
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 Na kama vile ambavyo unajua, hakuna roho yoyote ambayo inaweza kufanya kazi hapa duniani isipopata nafasi ndani ya mwanadamu ama ndani ya kiumbe fulani. Lakini sasa hivi asubuhi ya leo, kile ambacho nataka uzingatie msikilizaji wangu ni kwamba roho ya uoga itafanya kazi wakati ambapo imeruhusiwa ndani ya mtu fulani. Na wakati ambapo roho ya uoga imeruhusiwa ndani ya mtu fulani, basi huyo mtu anakuwa ni kama amepagawa na roho ya uoga.
Mm.
Na unapopagawa na roho ya uoga, roho hiyo inaanza kufanya kazi kupitia maisha yako na inaleta utisho, inaleta hali ambayo inakufanya unajawa na wasiwasi. Kwa hivyo ni lazima uelewe kimsingi, uoga kwanza ni roho. Na kama vile nimetangulia kusema, narudia ya kwamba hakuna roho ambayo inaweza ikafanya kazi isipokuwa imepata nafasi. Kwa hivyo kile ambacho uoga utafanya ni kutembea tembea ulimwenguni ukitafuta mahali ambapo hakuna Una uteletele, hakuna misingi ya neno la Mungu, halafu uoga unapoingia mahali pale, basi mtu huyo anachukuliwa kuwa mateka na unaanza kufanya kazi. Ila basi asubuhi ya leo, kama vile tulivyotangulia kusisitiza ya kwamba Mungu anaongea nasi, anatuambia ya kwamba usiogope. Sasa Mungu anapokuambia lako wewe ni kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ni ile ya 20 kuanzia kifungu cha kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia kifungu cha kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Kifungu cha 3 maandiko yanasema Yehoshafati akaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyana pamoja ili wamtafute Bwana. Halafu anaendelea kusema ya kwamba anasema na hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muhimu kuelewa wakati ambapo kuna hali zimekuinukia. Ni muhimu kujua wakati ambapo maswala yanayoleta uoga yameinuka kinyume chako, uelewe ya kwamba kuna baba yako aliye ni wa mbinguni, na baba yako aliye wa mbinguni amejawa na uweza wote, amejawa na nguvu zote.
Amen.
Na ndiyo maana hapa, pamoja na kwamba Yehoshafati alipata habari za kumtamausha, alipata habari za kwamba wafalme watatu wameinuka kinyume chake, maandiko yanasema ya kwamba akajawa na uoga, akajawa na hofu, maana kundi kubwa la watu walikuwa wameinuka kinyume chake.
Amen.
Lakini siri ya Yehoshafati ni kwamba yeye alimgeukia Bwana, alimtafuta Bwana. Na kufikia kifungu cha 6 maandiko yanasema akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, na tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Haleluya. Ni muhimu kuelewa ya kwamba Mungu wako anatawala falme zote za mbinguni, falme zote ambazo zinaleta uoga, falme zote ambazo zinaleta hofu.
Amen. Amen.
Ni muhimu kuelewa ya kwamba yeye anatawala falme zote, anatawala falme zote za mataifa, na anasema ya kwamba na mkononi mwako muna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Kifungu cha 13 maandiko yanasema ya kwamba wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema hivi, sikieni enyi Yuda nanyi mkao Yerusalemu. Nasemaje asubuhi ya leo? Sisi wote ambao tumekutana hapa Lulu FM pamoja na wasikilizaji ambao wanatusikiliza, unapaswa kuelewa ya kwamba wakati unapoutafuta uso wa Bwana, Bwana ataleta suluhu. Anaongea na Yeremia. Ukisoma Yeremia 32 kifungu cha 33 kifungu cha 3, anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu Sasa hapa wakati ambapo wapendwa hawa walipokusanyana, Mfalme Yehoshafati pamoja na Yuda yote, wakubwa kwa wadogo, walipokusanyana, maandiko yanasema ndipo Roho wa Bwana akaja juu ya Yahazieli. Anasema akaja juu ya Yahazieli na akasema hivi alipokuwa katikati ya kusanyiko. Kifungu cha 15 maandiko yanasema akasema, lisikieni neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka msikilizaji ulisikie neno la Bwana, maana ukilisikia neno la Bwana, neno la Bwana limejawa na nguvu. Maandiko yanasema Zaburi ya 29 kifungu cha 4 ya kwamba sauti ya Bwana ina nguvu na tena imejawa na adama, na mahali ambapo nguvu imeingia uoga utaondoka.
Amen.
Sauti ya Bwana ikipata nafasi katika maisha yako asubuhi ya leo, yale yote ambayo yanaonekana kuwa mlima, mlima utayeyuka mbele zako na uoga utaondoka mbele zako.
Hallelujah.
Maandiko yanasema ya kwamba akasema, lisikieni neno la Bwana. Ninajua umesikia maneno mengi, lakini asubuhi ya leo lisikie neno la Bwana. Umeambiwa ya kwamba hautafanikiwa, lakini asubuhi ya leo lisikie neno la Bwana. Kuna ule msikilizaji ambaye ametuma ujumbe akasema, hata akapiga simu ya kwamba shule zinakaribia kufunguliwa, hajui karo ya shule itatoka wapi, lakini asubuhi ya leo lisikie neno la Bwana. Uongee kama Daudi. Daudi anaongea kitabu cha Zaburi 23 ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Lisikie neno la Bwana. Nisikie amina basi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Muko ama munasinzia wapendwa?
Tuko.
Ninawasikia mupo kweli. Na maandiko yanasema ya kwamba akawaambia, enyi Yuda wote, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana. Na wewe Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, musiogope. Haleluya.
Amen.
Bwana yule Bwana wa majeshi anawaambia hivi, usiogope, musiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali vita ni vya Mungu. Asubuhi ya leo Bwana amenituma nikwambie usiogope, maana vita si vyako, bali vita ni vya Mungu. Mungu mwenyewe atakupigania wewe ambaye umezingirwa, wewe ambaye umezingirwa na hali ambazo zimezidi uweza wako. Neno la Bwana linakuambia asubuhi ya leo usiogope. Anakwambiaje? Usiogope.
Usiogope.
Anakwambiaje basi? Usiogope. Daktari amekupatia siku kadhaa za kuishi, lakini Bwana anakwambia usiogope. Wewe ambaye ni mgonjwa unatusikiliza ukiwa mgonjwa, tunakwambia asubuhi ya leo usiogope.
Hallelujah.
Tunakutangazia ya kwamba ugonjwa ulio nao haukusudiwa kukuua, umekusudiwa kuleta utukufu kwa Bwana. Wewe uliye mgonjwa asubuhi ya leo tunatangaza uponyaji wako, tunatangaza kupona kwako.
Amen. Katika jina la Yesu.
Wewe uliyefungwa na mashetani, lisikie neno la Bwana, usiogope. Nasema usiogope. Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba musiogope wala musifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali vita ni vya Mungu. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, Mungu anapotaka kujidhihirisha atamtafuta mtu. Maandiko yanasema macho ya Bwana huzunguka zunguka ulimwenguni kote yakimtafuta mtu ambaye moyo wake umemkamilika kwa Bwana, ajionyeshe mwenye nguvu. Asubuhi ya leo ninamuona Bwana shujaa wa vita, ninamuona Bwana amesimama kupigana vita vyako. Wewe mama ambaye umeachwa na mume, Bwana anasema ya kwamba Usiogope. Wewe mama ambaye una matatizo ya kiafya, usiogope. Bwana anasema vita si vyako, vita ni vya Bwana. Nasema haleluya.
Amen.
Na maandiko yanaendelea kutueleza kifungu cha 16, maandiko yanasema kesho shukeni juu yao. Ni Bwana anaongea. Bwana anasema kesho msitoroke, kesho shukeni juu yao. Na sasa uelewe ya kwamba Bwana akikwambia usiogope, ni kumaanisha kwamba atakuwa pamoja nawe, atakutetea, atakupigania.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo, wewe ambaye unaogopa kesho, usiogope kesho.
Amen.
Kesho yako Bwana anaishughulikia. Usiogope kesho. Unajiuliza kesho itakuwaje?
Amen.
Nataka uelewe, Bwana anasema ninayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Asubuhi ya leo usiogope, kesho yako itakuwa bora.
Amen.
Usiogope. Maandiko yanasema kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea na kupanda zizi, nanyi mutawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa lile. Kifungu cha 17, maandiko yanasema hamtahitaji kupigana vita, hamutahitaji kupigana vita.
Amen.
Je, ninaongea na mtu usiku wa leo?
Ndio.
Hamutahitaji kupigana vita, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni.
Yes.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mukauone wokovu wa Bwana. Ninakumbushwa habari za wana wa Israeli walipofika mbele ya bahari ya Shamu, wakati jeshi la Farao lilikuwa likiwaandama. Oh, Bwana akaongea na mtumishi wake Musa, na Musa akawaambia wana wa Israeli, ninajua kwamba mbele kunaonekana hakuna njia, lakini pasipo na njia Bwana atatengeneza njia.
Amen.
Pasipo na njia, asubuhi ya leo bahari inapasuka, bahari yako inapasuka, maana Bwana mwenyewe yuko upande wako.
Hallelujah. Amen.
Akiwa upande wako, pasipokuwa na njia atatengeneza njia, pasipokuwa na matumaini atatengeneza matumaini. Musa akawaambia Wamisri mnaowaona leo hamutawaona milele. Ninakwambia msikilizaji wangu, matatizo unayoyaona leo hautayaona tena, maana Bwana mwenyewe amekwambia usiogope. Katika jina la Bwana. Bwana anasema hamtahitaji kupigana katika vita hivi. Jipangeni, simameni imara. Ninashukuru Bwana kwa maana umesimama imara kusikiza Lulu FM. Hata kama wengine wamelemewa, lakini wewe bado uko macho, unatusikiliza na kututazama. Neno la Bwana kwako ni hili ya kwamba hautapigana vita hivi.
Amen.
Wachawi walioinua kinyume chako, Bwana mwenyewe atainuka kinyume chao katika jina la Bwana. Bwana mwenyewe atainuka na maadui zako watatawanyika. Usiogope, nasema usiogope, maana Bwana yu pamoja nawe.
Amen. Amen. Amen.
Usiogope vitisho vyao, usiogope yale wanayosema, usiogope maneno wanayokuambia. Ninaongea na msichana ambaye anaona miaka imesonga na hakuna mtu anabisha hodi. Kuna mume wako usiku wa leo anaachiliwa.
Amen.
Ninamuona mume wako akiachiliwa.
Katika jina la Yesu.
Usiogope, nasema usiogope. Kukawia kwako, Bwana alikuwa anakuandalia muujiza wako waachiliwa asubuhi ya leo. Ninamuona Bwana akiachilia muujiza wako asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba musiogope. Neno hilo linarudiwa hilo.
Alikwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Masihi.
Amen.
Nasema usiogope. Bwana akikwambia usiogope, anajua kuna vitu vya kukutishia, lakini usiogope, maana yeye mwenyewe yuko pamoja nawe.
Amen.
Akasema ya kwamba wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami. Maandiko yanasema Warumi 15 kifungu cha 4 ya kwamba mambo yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Asubuhi ya leo, aliyoyatenda jana anayatenda leo, aliyoyatenda leo Shafati anayatenda leo, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Amen.
Usiogope.
Amen. Amen.
Nakumbushwa habari za Daudi na Goliathi. Goliathi alimwangalia Daudi akamudharau, hakujua ya kwamba Daudi hakuwa peke yake. Naongea nawe msikilizaji wangu, hauko peke yako, uko pamoja na Mungu.
Yes.
Anaitwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Majeshi ni ya kupigana vita. Vita vyako Bwana ataenda kuvipigana katika jina la Bwana.
Amen. Amen.
Kifungu kile cha 21, tunapojiandaa kuomba pamoja, maandiko yanasema hivi ya kwamba wakaamuka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, lisikieni enyi Yuda wote. Na asubuhi ya leo ninasema nisikieni enyi wasikilizaji wote wa Lulu FM, nisikieni asubuhi ya leo katika jina la Bwana. Akasema ya kwamba nisikieni enyi Yuda wote na wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kifungu cha 22, maandiko yanasema ya kwamba, anasema ya kwamba naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Waimbaji wako hapa Lulu FM, niwasikie.
Amen.
Je, waimbaji wako hapa?
Amen.
Wanaenda kutumika? Waimbaji wako hapa?
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana.
Hallelujah.
Nataka uelewe hili ni jeshi limeinuka, lakini kwa sababu Bwana njia zake si kama njia za mwanadamu, akachagua waimbaji.
Amen.
Hakuchagua majeshi, hakuchagua wenye silaha, alichagua waimbaji katika jina la Bwana.
Hallelujah. Amen.
Ilionekana kama ni upumbavu, lakini haikuwa upumbavu, maana neno la Mungu limebeba nguvu za Mungu. Akachagua waimbaji watakaomwimbia Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba alipowachagua wale waimbaji, wakasema hivi, wakamsifu katika uzuri wa utakatifu wake. Alikwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wakachaguliwa wakitoka mbele ya majeshi.
Hallelujah.
Waimbaji ndio walitangulia hawa wanajeshi, na asubuhi ya leo tunaenda kuwatanguliza waimbaji.
Amen. Amen.
Kabla ya maombi, waimbaji wanatangulia.
Hallelujah. Amen.
Kabla ya vita tutapigana hapa, waimbaji wanatangulia.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba wakatangulia mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Na milele haiishi jameni, milele haiishi.
Amen.
Kama ilitendeka mwaka ule, inatendeka leo. Utaona fadhili za Bwana.
Amen.
Amen.
Namalizia kifungu cha 22.
Amen.
Nao walipoanza kuimba, Jehova Alaba kanda laba laba.
Hallelujah.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakawaulia mbali na kuwaharibu, nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaenda kutumana confusion in the camp of the enemy. There shall be confusion.
Amen. Hallelujah.
Waliojipanga kupigana nawe wanageukiana wao kwa wao, wanapigana wao kwa wao katika jina la Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunasisitiza kusema usiogope.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema tunapoenda kuomba, kitabu kile ambacho kinatoka na thimu yetu ya kesha hii, kitabu cha Isaya 41 kifungu cha 10, maandiko yanatanguliza kwa kusema usiogope.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Msikilizaji wangu, usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe. Anaitwa Imanueli, ni Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi
Anasema ya kwamba hata ujapopita katika moto, moto hautakuunguza.
kabisa.
Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tanuru ya moto, maandiko yanasema mtu wa nne alitokelezea. Usiku wa leo naona mtu wa nne, mimi namuona mtu wa nne.
Amen. Amen.
Mtu wa nne anatokelezea katika moto wako.
Amen.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Sema amina.
Amina.
Nasema Bwana akutie nguvu. Sema amen.
Amen.
Bwana akutie nguvu.
Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Bwana akushike na mkono wake katika jina la Bwana.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema, tazama, wale wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu wote washindanao nawe watakuwa si kitu. Shalabagadabo, katika jina la Bwana, watu wote washindanao na wewe watatahayarika na kufanyika si kitu. Kifungu cha 12 maandiko yanasema utawatafuta. Haleluya.
Amen.
Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako, katika jina la Bwana. Nataka tujiandae kwenda kuomba pamoja, lakini maandiko yanatuambia walioshindana na wewe utawatafuta, hautawaona tena. Hayo matatizo utayatafuta, hutayaona tena.
Amen.
Huo ugonjwa utautafuta, hautauona tena. Wale maadui utawatafuta, hutawaona tena.
Sitawaona tena,
Wanaosimama kinyume chako utawatafuta na hutawaona tena.
sitawaona tena. I receive.
Natangaza kwa jina la Bwana, wanaopingana na wewe utawatafuta na hutawaona tena.
Amen. Amen.
Orandebogazadralabadaba. Nataka tuingie kwa maombi, waimbaji wanapotuongoza, kabla hatujaingia kuomba, iyadeboko shalabada, katika jina la Bwana, tunapokubaliana na neno la Bwana.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana
Orambo shadadadabadabadabadabada. Yes Lord, haleluya.
Kubaliana kwa neno
neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana
Yes Lord, tunakubaliana neno lako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Kubaliana na neno lako
Bwana, oh, nitasimama kwa neno lako Bwana, ni neno lako tu halibadiliki, La kutumaini umeliinua juu ya jina lako, neno halikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana, na acha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana, acha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia, nakubaliana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno la Bwana wa nakubaliana, Bwana wa nitasimama kwa neno la Bwana, nakubaliana, nakubali Bwana, neno lako ni kweli,
Yes, Lord. Yes, ndiyo Bwana. Kweli Bwana, ni kweli. Ni kweli Bwana wangu.